Yeah. Unapata dem ako na do, bwana yake ako na do, lakini ameparara mwenda wazimu bet berebere.
Ati ana save.
Ana save.
Ati let us save for future.
Which future?
For what?
Once you're still alive, you talk about future. Which future do you want? And you are alive.
Ati honey, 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 honey,
And let's save for future.
let's save.
Which future?
Let's save for our kids.
You see, this is a mindset of poor people.
True.
Yeah, poor people like saving for their future.
Mm-hmm.
But rich people, they invest. I don't see the difference.
Yeah.
They open businesses, projects, they invest that money. They don't save.
Mm-hmm.
But thank you, thank you once again, Opuk Jabiri Show. This a man who kill a dead lion fought with a live tiger. If you try that man, tigers will follow you to the latter. AKA Obinju. With my partner and co-host, AKA.
Follow for follow.
Yes, if you have never heard the name Follow for Follow, this the lady who came with the term Follow for Follow. So people are doing it on TikTok, Facebook, Follow for Follow.
Mm-hmm.
But this, the original Follow for Follow.
The original one. Yeah, true.
Don't just use that name if the bank account of the owner of the name is not full with money.
And don't misuse that name.
You need to fill her bank account for using that name. For just quoting, telling your friend, follow for follow.
Mm-hmm.
You need to pay him.
Yeah.
Him or her. You need to pay her.
Ha.
Yeah. But the bank account inaitwaje? Him. Ama
Mm-hmm. Ha. Him how? My bank account is her.
your him. Or, you see, him has different words. In Dholuo, him ni ile kondoo.
Him, yeah. Him.
In English, is a male.
Him is a male.
Yes.
Gender male.
Wow. Tuko show ni moto leo kama pasi.
Hot, hot.
Yes, ni ile moshi in hali huoni moshi.
Moto wa kuotea mbali.
Ni moto tu unaota, lakini moshi hauoni ikitokea kwa moto.
Kabisa. Mm-hmm.
Now, today we are back for you, the stingy people, Stingy Men Association and Stingy Women Association. We are here for you to remove the bad of men that your forefathers posted you with their spirit called stinginess.
Mm-hmm. Mm.
Yeah. Unapata dem ako na do, bwana yake ako na do, lakini ameparara mwenda wazimu bet berebere.
Ati ana save.
Ana save.
Ati let us save for future.
Which future?
For what?
Once you're still alive, you talk about future. Which future do you want? And you are alive.
Ati honey, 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 honey,
And let's save for future.
let's save.
Which future?
Let's save for our kids.
You see, this is a mindset of poor people.
True.
Yeah, poor people like saving for their future.
Mm-hmm.
But rich people, they invest. I don't see the difference.
Yeah.
They open businesses, projects, they invest that money. They don't save.
Mm-hmm.
But poor mindset, they believe in saving. Then, if they believe in saving, this is what happens. Number one, once you take your money to the bankers, every month, they do what? They deduct. Why?
And also they use that money to invest.
Yeah. They do business. Yeah. They do business with your money because wewe umeweka pesa yako hapo ikae kwa bank, you think it's safe. What if, ujue mimi kuna vitu mbili siwezi trust. I only trust the money which is in my pocket peke yake in my life. Pesa yenye iko kwa mfuko yangu ndio na trust.
But you are, even you are mean.
No. Why? Why should I take my money to bank to save for me? Why should I invest it? Ama nikule?
Yaani una trust tu pesa iko nayo.
Because yenye iko kwa mfuko hiyo ndio pesa yenye unaweza trust. Juu nikichukua thao nikupatie, nimekupatia ubebe, for example, I will never trust that money in your pocket until irudi kwangu.
It's true.
Because si nitakupatia do kidogo kidogo, uende ukasahau hii do ilikuwa ya mtu, uone kitu poa umenunua.
Utumie.
So unaona? So mi nikirudi nakwambia leo naweza pata ile do nako, alafu ndo nieme, oh, ile nilitumia, wacha nikutafutie. Mpaka lini?
We, aki tuache ustinginess. Mimi wacha nikuambie, mimi siwezi jiwachilia. Bwanangu kwanza akiwa na pesa. My friend, I'm telling you. My friend, I'm telling you.
Usijiachilie. You see, the Bible says
Hizi makucha naweza zitengeneza every week.
every week.
Every week.
Yes.
Uso yangu.
More fire.
Aya ya nywele.
That's follow to follow. Yes.
Yaani hata huyo mwanaume nikitembea naye ana feel
Ana feel ako na mtu.
I have a wife.
Si wale warembo wenye ukitoka kwa nyumba unamwambia, "Ah, babe, yes.
Si nimetoka, si unifuate nyuma.
Ujue si hata nifuate nyuma. Si unaona ukifika tao pale kwa posta, pale kwa miti kubwa, si tupatane hapo tumalizane na hapo."
Ni juu vile umejiwachilia.
Hakuna utamu kwa hiyo ndoa.
Hakuna mtu yani hata bwanako hataki kutembea na wewe.
Ameogopa because you are ashamed.
Umejiwachilia ati you are saving. Una save, yani uko stingy mpaka ukiinamishwa, unainamishwa kama birika ndio kitu imwagike.
Kama birika. Do you know what?
Eh?
There's an incident that happened some years back. There's a man who was working and he was doing this saving. He was saving a lot. Siku moja this guy was so stingy, hakukuwa anakula breakfast, hakukuwa anakula lunch, na akona do. Anakula tu supper peke yake. Do you know this man one day fainted? Na vile alifaint, karao akamkujia juu ya njaa.
Janja.
Wakampeleka, wakamtibu. Ujue kurudi, mawazo yake kurudi, alijipata wapi? Kwa hoteli. Na kwa hoteli, askari akamuitia chakula, akakula. Juu askari alicheck mfuko yake, alikuwa na 5K. So wakamwambia, ita chakula yoyote unahitaji kwa hiyo. Thinking that hao watu watalipa.
Ndio atalipa.
Bro alikula ile yake yote. Bili kukuja yake peke yake amekula almost 800. Ujue polisi walitoa pesa kwa mfuko yake wakalipa bill, wakamwambia, bro, hii kazi zenye unafanya na hizi pesa zenye uko nazo, kula.
Wa wakalipa. Chakula muhimu, mwili yako muhimu.
Mwili yako muhimu. Why? This man is stingy mpaka kitu yenye inaingia kwa tumbo yake.
Hata kuvaa.
You see, there's a saying health is wealth. If you want wealth, take care of your body. If you take care of your body well in this life, you will have a long life. If you have a long life, wealth will come on your way.
True.
But if you chase for money, then you will chase for money until you go into the grave. Then how can you make money to chase you? There are two things. Is either you make money to chase you or you chase money. Are you getting that? Yeah. So as we wind up, tell these women, stingy women, wenye wanajiachilia something.
My dear sisters, wacheni kujiwachilia. Aki mimi siwezi jiwachilia. Mi bwanangu kwanza akinipe, kitu ya kwanza mavazi, ya pili chakula, ya tatu nywele.
Number.
Yaani mi hutaka tu nikuwe neat. Nataka nikuwe neat. Unajua ukiwa neat ndio mwanaume atatembea na wewe. Kuna wanaume wataki majuara juara.
Exactly. We need neat women and smart, great women.
Women,
Ndio hata nikikushika mkono tukitembea, yani watu wanasema, hey, huyu jamaa ako na bibi, unafeel uko na bibi, si hawa
una feel, uko na feel. Yaani ukitembea na mimi kila mtu anaangalia.
si ati watu waanze kusema kuna nyang'au.
Ako na nyang'au. Unajua kwanza kuna, hey, unajua pesa inatengeneza binadamu.
True.
Unaweza kuwa na sura mbaya, lakini ukiwa na pesa bado unakuwa handsome.
But kama uko na do, unakuja unakuwa smooth.
Unakuwa smooth na unakuwa handsome.
Like mimi bado ni handsome na bado sina do, lakini nikiwa na do je, naweza kuwa more, yani naweza toka kwa handsome nikuwe beautiful.
More fire.
See you next time. See you next time.
On our YouTube channel, Vital Max Studio. Subscribe, like, comment, share.